Wakati wetu tena tumekutana hapa East Africa TV kwa ajili ya kuendeleza harakati zetu za kuona maendeleo ya wanawake wa Tanzania pamoja na watoto. Kwa nini? Kwa sababu wanawake na watoto katika jamii yetu ndio ambao wana hali ngumu sana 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 ya ukatili, unyanyasaji na mambo mengine mengi. Kwa hiyo kipindi hiki cha WanawakeLive kinawapa kipaumbele wanawake na watoto. Na siku zote wanasema ukimwezesha mwanamke umewezesha jamii yote kwa ujumla. Kwa hiyo karibu sana tuweze kujionea leo ni yapi ambayo tumekuandalia kwa ajili ya kuendelea kuchangia kufanya jamii yetu iweze kuwa sehemu salama na rafiki kabisa kwa wanawake wote wa Tanzania, Afrika Mashariki, lakini bila kusahau watoto. Karibu sana. Jina langu mimi ni Le Superwoman Joyce Kiria, ndiye ninayekuendeshea WanawakeLive. Na kwa kuanza kabisa ningependa kuwashukuru kwa kuendelea kufuatilia WanawakeLive, lakini zaidi sana kurejea kidogo kipindi cha wiki iliyopita ambacho tulikifanya siku chache zilizopita, kipindi ambacho kilihusu mwanamke ambaye aliwaua watoto wake wawili wa kuwazaa, mimba miezi 9 tumboni, watoto wawili akawanyonga akawafukia ndani ya nyumba ambayo alikuwa anaishi. Ilisikitisha sana kipindi hicho na watu wengi waliomba kurudia, lakini lengo ya kufanya kipindi hiki ni ili tuweze kuchukua tahadhari. Katika kufuatilia tulipata taarifa ya kwamba huyo mama ana tatizo la akili, ana ugonjwa wa akili. Kwa hiyo tunaendelea kurudia kipindi hicho ili wewe ambaye unamfahamu mtu wa namna hiyo ambaye ana ugonjwa wa akili, ana tatizo la akili, aweze kupelekwa sehemu husika, ikiwepo ni pamoja na kuweza kupata matibabu. Na daktari alisisitiza, na tumeendelea kusikia matukio ya namna hiyo ambayo yanaleta majuto sana katika jamii yetu. Sasa ili tusiendelee kujutia na kuona mambo mabaya yakiendelea kutokea, ni vyema kama unamfahamu mtu wa namna hiyo uweze kutoa taarifa. Lakini jambo lingine tuliona programu ile iliyopita, swala zima la kuchangia maendeleo kwenye jamii yetu kupitia kipindi cha WanawakeLive. Tukaona tulipokwenda kule mkoa wa Mara mwezi ule wa 12, actually sio mwezi wa 12 peke yake, tumekuwepo takriban miezi 6 sasa tukifanya harakati zetu, na tukagundua ya kwamba pamoja kwamba mkoa wa Mara unasifika kwa ukatili, ukatili, ukatili mkubwa, lakini wanasema kinachochangia kikubwa au mlango mkubwa ni swala la ukeketaji. Na ndipo hapo tulijikita katika kuendelea kutoa elimu ya madhara ya ukeketaji katika mkoa wa Mara. Kile kitendo cha kukata, yale mambo mengine ambayo wanafanya, mila zao za kukaa pamoja, kuwafundisha wale watoto na kadhalika, hayo hatuna shida nayo, lakini kile kitendo cha kukata kile kwa kweli hicho ndicho ambacho tunakipigia debe kabisa, waweze kuacha na kufanya mambo mengine mazuri zaidi, mbadala zaidi. Sasa tukapata taarifa kwamba kuna mangariba waliacha, tuliweza kuona wameacha kukeketa. Tumeona watu mbalimbali ambao kwa kweli wanasema kwamba sisi kwenda kule ilikuwa ni baraka, imeweza kuchangia awareness, ile kuhamasisha jamii imeweza kuchangia. Kwa hiyo tulipata kwa kweli mrejesho mzuri, na sisi tunafurahia pamoja na wewe ambaye umekuwa ni mfuatiliaji wa kipindi kuona kwamba sisi sote tunachangia maendeleo ya nchi yetu. Na kwa ufupi sana basi ningependa nipitie angalau yale maoni machache ambayo mmeweza kuyatoa kupitia akaunti yetu ya Instagram ya WanawakeLive. Kuna watu wachache ambao walizungumza, sio wachache actually, ni wengi, lakini nataka nisome chache. Ashley Lediva yeye anasema ifanyike research juu ya nini sababu, then waelimishe njia mbadala kuhusu ukeketaji. Hii ni mila na desturi zao, adhabu haitasaidia cause wana imani na hicho kitu. Sawa, na nakubaliana na Ashley kwamba kitendo kile cha kukata, ile kukata ile, maana ukeketaji ni kumkata mwanamke sehemu zake za siri. Hicho ndio kitendo ambacho nadhani tukiongelee. Lakini mambo mengine ya mila na imani na nini, hizo nadhani pia kuna zile ambazo ziko very positive, zinasaidia jamii kuwa pamoja. Kwa hiyo tunapoendelea kuzungumzia mila ambazo zina madhara, tuende specific kwenye kile kitendo ambacho ndio kibaya. Mashi Bomba 84, sio Mishi Bomba. Mishi Bomba ni rafiki yangu. Huyu ameitwa, amejiandika ni Mashi Bomba 81. Anasema wanaokeketa wapewe adhabu kama wanaoua albino hawana adhabu. Sawa. Pili, Matt Leka yeye anasema elimu itolewe kwa wahamasishaji kukeketwa kwa watoto na bila kusahau watoto wenyewe pia wapewe elimu na kuwa na hukumu kwa wanaokaidi, kwa maana watakuwa wamekwisha pata elimu. Ila Bila ya kuwapa elimu, janga hili litaendelea na kuendelea kuwakosesha wanawake haki zao za kimsingi. Kwa kweli nashukuru sana maoni ambayo mnatutumia kupitia kurasa zetu za Instagram WanawakeLive, Facebook page yetu ya WanawakeLive. Yanatusaidia kutuonyesha kwamba ni wapi tulipo, wapi tumetoka, wapi tunapotakiwa kwenda ili tuendelee kukamilisha ile ndoto yetu ya kuchangia maendeleo katika jamii. Sasa basi, kaa tayari kwa ajili ya kuona leo tumekuandalia nini ndani ya kipindi chetu. Karibu, tunaendelea na kipindi cha WanawakeLive. Sasa hivi ninakuambia yale ambayo tumekuandalia katika kipindi na yapo mambo kadhaa. Kwanza kabisa ni mwaliko wetu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini baada ya hapo tutamalizia wale ambao tulizungumza nao kule Tarime mkoa wa Mara. Kwa hiyo kaa karibu kabisa kuona ni yepi ambayo tumeyafanya. Isei, kazi sio mchezo. Mara, Dar es Salaam, hizo zote hizo. Usifanye mchezo. Unakaa hapo dakika zako kadhaa kuangalia, lakini kazi iliyofanyika ndugu yangu, shughuli. Haya sasa. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwashukuru sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wale ambao waliandaa event yao wakasema kwa kweli WanawakeLive ina mchango katika jamii kwenye masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, kutoa awareness, kuihamasisha jamii. Kwa hiyo tungependa washiriki katika mazungumzo yetu, majadiliano yetu ambayo tumelenga kuona kwamba nini kinachangia ukatili wa kijinsia, nini kifanyike ili kwamba huu ukatili wa kijinsia upungue na uishe kabisa. Lakini sisi wote wasomi wa chuo kikuu, WanawakeLive na wewe unayetazama kipindi, ni nini ambacho unakifanya kuchangia kupunguza na kuondoa tatizo hili? Kwa hiyo tukaalikwa na tukapokea mwaliko huo kwa mikono miwili na moyo mkunjufu kabisa. Kwa hiyo sasa nakupeleka kule ili uweze kuungana nasi.
WanawakeLive, live, live, WanawakeLive. Oh.
Joyce Kiria is going to come and nimeambiwa anatoa neno.
EATV na Joyce Kiria, kutana naye. WanawakeLive mjini mpaka vijijini, nguvu ya mwanamke kwa kila mwanamke. Oh, kwa kila mwanamke. Oh.
Hello. How are you? You good? All right. My name is Joyce Kiria. I'm happy to be in front of you people. And I really wish to use this language for anything I'm going to share with you, but I'm really sorry. Kikubwa ambacho najua kwamba niliombwa nije nizungumzie ni kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Yaani focus kubwa iwe hapo, na huko ndiko ambako mimi nafanyia kazi sana. Sasa mimi najua chuo kikuu hamwezi kuniambia kwamba nije niwaeleze sababu zinazopelekea ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo wale ambao watavolunteer kusema sababu ambazo zinachangia, nini kifanyike, na nyinyi kama wasomi wa leo mnachangia vipi au mtashiriki vipi katika kutokomeza huu ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo jiandaeni. Jambo moja tu nataka nitoe kama ushuhuda kwamba hiki ambacho kinazungumziwa hapa, mimi ni mfano halisi miongoni mwa wanawake ambao hawakuweza kupata elimu na wakapitia changamoto za hapa na pale, ni mimi. Inawezekana mnasema kwa kusoma kwenye vitabu na huko nini, lakini mimi hapa ni huyo mwanamke ambaye akiwa binti hakupewa kipaumbele cha kwenda shule na matokeo yake anaingia kwenye maisha magumu, yani maisha ambayo ni magumu, hatarishi hivyo. Sasa ni wangapi ambao wanaweza angalau kujikakamua, kujikaza kike mpaka waweze kupenetrate? Ni wangapi jamani? Wengi wanaishia kule kule, mambo ya ukatili, lakini masuala mazima tu ya unapokuwa kwamba hukupata elimu vizuri, maendeleo yako kwa vyovyote vile Lazima yatakuwa na changamoto. Kwa hiyo as much as mimi nimeweza kupiga hatua fulani, lakini bado changamoto ni kubwa sana, na nina imani ningekuwa ni mwanamke msomi kama wewe hapo ulivyoweza kupata bahati ya kusoma, basi leo ningekuwa mtu mwingine tofauti kabisa na ambavyo leo nipo. Kwa hiyo nashukuru kwa hii program, ni muhimu sana kwa ajili ya kuwa encourage jamii yetu iweze kuwapa kipaumbele watoto wa kike waende shule. Na kwa sababu hiyo, baada ya mimi kujikuta katika mazingira hayo ya kutokuwa na elimu na kuja kuanza kufanya kazi, nashindwa kuanza kuongelea story kwa sababu ni ndefu, lakini mimi nilivyoshindwa kwenda shule nilikuwa house girl. Kwa hiyo katika kazi za ndani ndio safari ikaenda mpaka hapa leo nilipo, na ndio sababu nikajikita sana kwenye kusaidia wanawake. Program kubwa tunazozifanya, nilifanikiwa kuwa mwanzilishi wa shirika la haki za wanawake. Kwa hiyo program zetu kubwa ni tatu. Ya kwanza ni watoto wa kike wapate elimu, hiyo ni namba moja. Ya pili ni wanawake waweze kusimama kiuchumi, na ya tatu ni kwa ajili ya kupinga na kutetea vitendo vya unyanyasaji, ukatili, na main strategy ambayo tunaitumia ni media. Kwa hiyo utakuta program zetu tunatafuta sana kuzipitisha kwenye vyombo vya habari ili kwamba jamii iweze kuona, tuweze kuwafikia watu wengi kwa haraka zaidi, tukiamini hata ukatili tu tunavyozidi kuelimisha jamii, tuna imani kwamba inachangia kupunguza ukatili wa kijinsia. Mimi ningependa wasomi waseme sababu zinazochangia na nini kinachoweza kufanyika na nini ambacho wao wanaweza kukifanya katika kuchangia. Sasa sijui kama nitapata hiyo time hata dakika 10 tu, alafu mimi nitakuwa nimemaliza kwenye neno.
Mi binafsi nadhani kwamba tatizo kubwa linalopelekea unyanyasaji wa kijinsia, pia sisi wanawake naweza nikasema tunachangia. How? Kwamba unakuta sisi wenyewe ukimkuta mwanamke mwenzako akiwa amefanikiwa, kwanza unamshangaa. Kama ikiwa ni mwanamke amepata nafasi fulani katika ofisi ambayo ni ya juu au amekuwa mbunge, utaambiwa labda, tutasema kwamba kwa sababu ya shepu yake au kwa sababu ya uzuri wake ndio maana ameweza kufikia ile nafasi. Lakini sio hivyo. Mimi binafsi nimepata experience hiyo, nilikuwa nataka kuwa kiongozi wa taifa UNCTN UNA, lakini watu wote, wasichana wenzangu pia hawakuniamini. Waliposikia nimekuwa chairperson, wote wakasema kwamba inawezekana, yaani kwa hakika kabisa, labda kutokana na nilivyo whatever, lazima nimetembea na yule wa kiongozi wa juu kuipata nafasi hiyo. Lakini si hivyo, kwa sababu nilijiamini na nikaweza kuchukua ile nafasi. Kwa hiyo linalotakiwa kufanyika ni kwamba sisi wenyewe wanawake tukubali kwamba tunaweza, tuwe tunapeana moyo baina yetu sisi kwamba tunaweza. Na la pili, jamii yetu haina elimu hasa kuhusiana na madhara ya mila potofu. Kwa mfano, madhara ya ndoa za utotoni. Ukiwa mama mtu anajua yeye ameolewa na miaka 14 lakini bado anaendelea kuishi na alikeketwa. Je, inakuwaje pale unapoenda kumwelimisha asimuozeshe mwanao miaka 14 na kati yeye ameolewa na bado anaishi? Kwa hiyo kama wanajamii au sisi tunaopata elimu kama hizi, twende tukaelimishe jamii zetu nyumbani, mababu, mabibi, kwamba madhara ni yapo na tuwaoneshe mifano halisi ambayo tunaiona kupitia vipindi mbalimbali. Asanteni.
Wow. Okay.
Sababu ambazo zinapelekea unyanyasaji wa kijinsia, kwangu nimechukua moja ambayo ni kuu, ambayo ni dhana potofu. Katika jamii zetu tumekuwa tukiendeshwa sana na imani ambazo zimekuwa zikilenga katika kugandamiza mwanamke, hususan hizi imani za kishirikina. Kwa mfano, utakuta mganga anaweza akamwambia mtu kwamba ili aweze kupata utajiri lazima ambake labda mwanamke au labda amtafute msichana au wanawake ambao hawajawahi kutendewa vitendo vya kimwili, kuingiliwa kimwili na kuweza kuwabaka. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni sababu moja kubwa sana.
Na vile vile jamii yetu imekuwa na mawazo mgando dhidi ya wanawake. Wanawake wamekuwa wakionekana kama chombo duni, wanawake wameonekana ni kama ni watu ambao hawawezi kuleta maendeleo, watu ambao hawawezi kujisimamia. Kwa hiyo watu wamekuwa wakichukua nafasi kwa kutokana na hali hiyo, wanawake kuonekana kama watu wasioweza kujisimamia wenyewe, kuweza kuwagandamiza. Kwa hiyo hilo limekuwa likionekana maofisini, wanawake ili waweze kupata kazi lazima aombe rushwa ya ngono. Ili mwanamke aweze kufaulu darasani lazima atoe rushwa ya ngono. Hivyo basi, nini jamii ifanye? Elimu inabidi isambazwe kwa watu. Watu inabidi twende na tuone sasa kwamba wanawake wanaweza, wanawake wanaweza kaleta maendeleo, wanawake ni viongozi bora katika jamii. Asante.
Yeah, asante sana. Nadhani umegusia jambo ambalo kidogo lilinipita kuhusu uongozi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo pia ni vizuri wakati unachangia tukagusia. Sasa nitampa maiki mpenzi wangu pale, alafu nitairudisha kwako. Ehe, kwanza kabisa kwa ufupi tuambie pale mlikuwa mnajaribu kupeleka ujumbe gani, alafu tuendelee. Nini kinachangia ukatili? Yes, karibu.
Asante, nashukuru. Mimi naitwa Nancy, ni mmoja kati ya team members wa La Poetista, na kitu ambacho tulikuwa tunafanya ni ushairi pamoja na mwenzangu, na kitu kikubwa ambacho tunataka kuwafikishia jamii pamoja na mambo mengine yote ni kwamba wanawake sisi wenyewe tunafanya hii issue nzima ya unyanyasaji wa kijinsia iendelee kwa kuwa tunanyamaza kimya. Kitu kinapotokea tunakaa kimya, hatutoi taarifa sehemu yoyote, hatuendi hata wengine, hata mzazi pia anakuwa hajui. Kwa hiyo hiki kitu kinafanya yule ambaye anafanya kile kitendo aende akamfanyie mwingine, akamfanyie mwingine, akamfanyie mwingine. Kwa hiyo haki inakuwa haitendeki. Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu sana kwa sisi wanawake kuanza kutokeza, hata kama huwezi ukaenda polisi, huwezi kufanya chochote, lakini unaweza ukamwambia hata rafiki yako. Rafiki yako, sisi wanawake lazima tusimame pamoja. Ukiambiwa kitu usikae nacho, wao ukaanza kuongea maneno na unajua umbea na wenyewe sio mzuri, hasa kwa mambo ambayo ni muhimu kwa ajili ya maendeleo yetu wenyewe. Kwa hiyo hata kama sio wewe ambaye umeathirika na unyanyasaji wa aina yoyote, unaweza ukaenda kutoa taarifa kwa niaba ya mwenzio ili kufanya yule mtu ambaye amefanya hicho kitu aweze kufikishwa mahali ambapo sheria inaweza ikachukua mkondo wake. Asante.
Yes, mpigieni makofi jamani, amechangia vizuri sana. Okay. Nini sababu za ukatili?
Asante, naitwa Francisca Mlingwa, mwanafunzi wa mwaka wa tatu usimamizi wa sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mi nafikiri pamoja na yote yaliyoongelewa, sababu nyingine ambayo inapelekea wanawake kuweza kuwa subject wa ukatili wa kijinsia ni kutokuwa na nguvu ya kiuchumi. Wanawake wengi hawawezi kujisimamia wenyewe kiuchumi. Wanafikiri kwamba wanapoingia kwenye ndoa au mahusiano na mwanaume ndo wanakuwa wako katika ulinzi wa kiuchumi, kwamba mwanaume yeye ndo anapeleka hela nyumbani, kwa hiyo yeye anategemea mwanaume aweze kumwezesha. Lakini unakuta mwanamke mwingine amesoma pia, lakini bado anaendelea kuwa na dhana ile ile kwamba mwanaume ndio kichwa cha familia. Of course ni kweli kwamba mwanaume ndio kichwa cha familia, lakini huwezi kukaa na mwanaume ambaye hakuheshimu. Ukatili wa kijinsia sio tu kupigwa makofi, ni pia kuheshimiwa. Huwezi kukaa na mwanaume ambaye anakuletea athari labda hata za kisaikolojia, anakusema ana wanawake nje, hakuheshimu pale nyumbani wewe kama mwanamke. Huo pia ni ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba mwanamke akiwezeshwa kiuchumi na kupewa elimu stahili kuhusu yeye mwenyewe kusimama kama mwanamke, kuwa na imani kwamba mimi ni mwanamke na ninaweza, nafikiri hapo tutaweza kuondokana na hii dhana nzima ya ukatili wa kijinsia. Nashukuru sana. Francisca Mlingwa.
Okay, asante sana. Tumesikia mila na tamaduni zinachangia sana, tumesikia kukaa kimya kunachangia sana, tunasikia kukosa uwezo wa kiuchumi kunachangia sana. Una hoja tofauti?
Kwa majina naitwa Happiness Kisamo, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka.
Kwamba hatutaweza kuongelea ukatili wa mwanamke bila kugusa pande kuu mbili, kuanzia upande wa wanaume na upande wa wanawake. Na naomba maneno yangu yasikike kwa aliye mwanaume na aliye mwanamke. Katika ajenda tunasema mwanamke ni yeyote yule asiyekuwa mwanamume. Kwa hiyo kama wewe sio mwanaume ujue ni mwanamke, na kama sio mwanamke basi ni mwanamume. Kuanzia mavazi mwanamke anayovaa, hata akivaa mini skirt, naomba ujue source is the man. Kwa nini nasema hivyo? Wanawake wakivaa sketi ambayo inaonyesha umbile lake, watoto wanaume wanamfagilia, wanamsifia kwamba ya yule mwanamke bwana anaonekana vizuri. Lakini akivaa dera mbona umsifii? Huoni kama unakuwa unachochea kwamba mimi basi nivae mini skirt au nivae suruali kwa sababu najua hii ndicho kinachopendwa katika jamii. Nikija upande wa mwanamke, mwanamke katika hali zote, kiamini social, economic na political, bado hatujaamua na kuthubutu. Unakuta mwanamke ana watoto nyumbani, mtoto amekosea, anamwambia we John, mimi sikuwezi kabisa, yaani ngoja babako aje. Umeshakiri udhaifu mbele ya mtoto. Kwa hiyo hatuwezi kuongelea ukatili wa mwanamke bila kuangalia pande zote kuu mbili. Nashukuru na asante.
Asante sana. Sasa tunaomba
Kwa majina naitwa Arnold Efta, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, nasoma theolojia na naweza nikachangia kama ifuatavyo kwamba ukatili wa kijinsia hasa kwa mwanamke inaweza ikatokana ama ikasababishwa na kutojitambua kwa pande zote mbili, kwa mwanamke na kwa mwanamume. Kushindwa kujua mimi ni mwanamke, nafasi yangu katika jamii ni ipi, na mimi ni mwanamume, nafasi yangu katika jamii ni ipi. Kwa mfano, mwanamke ameolewa, sasa anashindwa kujua kwamba pengine kama mume wake anafanya kazi, yeye hakubahatika kufanya kazi, lakini anashindwa kujua kwamba mume wake huku kazini anaweza kuwa anakutana na mazingira ambayo ni tofauti. Sasa wakati anapotoka kazini, mwanamke utakuta regardless, bila kuweza kusoma saikolojia yake, anashindwa kutambua ni namna gani huyu mwanamume niweze kuongea naye. Utakuta anamrushia maneno mabaya ambayo yanampelekea yeye amnyanyase, unaona. Au wakati mwingine ataamua kupoteza hata muda, yani ule muda wa kurudi nyumbani aupoteze huko ili aepukane na ile dhama ambayo itakamkuta kule nyumbani. Jambo lingine ni kupuuza, yani kupuuza haki za binadamu, kupuuza haki za binadamu. Mtu anashindwa kumchukulia binadamu kiutu, yani mtu anashindwa kujua kama huyu hapa naye ni binadamu, huyu ni mwanamke naye ni binadamu. Na katika haki za binadamu, katika Act namba 1 imeongea kwamba kila binadamu amezaliwa huru, kwa haki wote tuna haki sawa, na hakuna mtu ambaye haki yake ambaye yuko chini ya sheria, kwa hiyo yuko juu ya sheria. Kwa hivyo ndivyo hivyo kwamba watu wanapuuza utu na wanapuuza haki za binadamu, na vile vile hawana baadhi hawana elimu ambayo inahusiana na masuala ya haki za binadamu. Asante.
yes, na hoja zenu ni za msingi. Mambo ambayo mmeyazungumzia ni mambo ambayo yanajitokeza sana kwenye programu zetu. Masuala ya kama nimependa mchangiaji wa mwisho hapa alichokisema ya kwamba kuna mambo makubwa mawili. Kwanza, wakina mama sisi tuna midomo sana. Kwa hiyo baba akija lazima akubutue kwa mdomo, au ili asikubutue basi apitie baa huko aje akute mmelala. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo linaangukia pande zote. Alafu jambo la pili ni kwamba haki za binadamu zimepuuzwa, ya kwamba sasa yani watu sasa tumekuwa hatuna uoga tena, hatuna huruma, hatufikirii wenzetu. Huu ni upande wa kina baba. Kama unaweza kuchukua panga ukakata mguu wa mtu chup, ukachukua maji ya moto yanayochemka, maana hicho ndio kisa ambacho ni very current, nimerudi nacho nilivyoenda Musoma juzi. Maji ya moto ya ugali, mama anapika ugali wake, maji yamechemka, Sasa akawa anachoma muhindi wake, amechoma mahindi hayo mawili, anachoma pale pembeni. Bwana yule kaja, vipi, nani kakupa ruhusa kuchoma mahindi? Ah, mume wangu tumetoka shamba huko, njaa zinauma, napika lakini naona nichome mahindi mawili. Yule baba alibeba sufuria na maji yanayochemka akamwagia yule mama kama yalivyo. Yule mama ameungua sana, ziwa moja limeisha kabisa. Kutokana na mila za kule pia, pamoja na kuungua kule hatakiwi kusema chochote, kwa hiyo akawa anakaa ndani. Kwa hiyo ndio hivyo, simple tu, yani mahindi mawili, baba kaamua kumwagia maji yanayochemka. Kwa hiyo na pointi yako kwamba tumekuwa hatuna huruma, haki za binadamu zinapuuzwa, hilo ni la msingi sana. Lakini vile vile jambo moja ambalo ningependa kumaliza nalo na labda iwe ni homework yetu, huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa nini nchi za wenzetu sasa hivi wanauoga sana na swala la kumsumbua mtoto wa kike au mtoto? Kwa nini? Si tunajua eh? Jamani, naongea na wasomi wanajua hivi vitu. Hivi vitu siwezi kuambia wamama wa kijijini. Kwa hiyo namaanisha kwamba wakati tunapoenda kwenye uchaguzi ni lazima pia tujadili. Nadhani kwenye ngazi hizo pia kunahitajika jambo lifanyike ili kuwe na sheria kali kali. Sheria kali zikiwepo, nadhani pia tunaweza kwa namna moja au nyingine tukapunguza.
Njoo tujadili wote wawili, nguzo ya famili, tumepewa akili.
Yes, kwa hiyo mpaka hapo hicho ndicho ambacho tumekiandaa kwa upande wa huko tulikopata mwaliko, na sisi tuseme tumeshukuru sana kualikwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuendelea kushirikiana pamoja. Sisi tunaamini lengo ni kukaa pamoja ili tuweze kuwa na mikakati ambayo itaweza kupunguza na kuondoa kabisa tatizo hili. Kwa hiyo tunafurahi na tumeappreciate sana kwa kweli. Asante. Sasa tuelekee kipande kingine tukaone kwamba kuna kitu gani kingine mbali na mwaliko wetu wa Chuo Kikuu. Right? Good.
WanawakeLive.
Okay, sasa tunaelekea mkoa mwingine huko. Jamani, tulisema ni mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji. Na sasa kama kawaida tunamalizia yale ambayo tulikuwa tumeyakusanya kule mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, ambako tulikuwa na sisi tumeona ebu WanawakeLive tujaribu kuweka nguvu yetu ya kupunguza ukatili wa kijinsia. Na tunawashukuru sana Tanzania Media Fund ambao wao walituwezesha kufika kule, kwa sababu katika kitu ambacho sisi kinatupa changamoto ni kuweza kufika sehemu hizo, kwa sababu zinahitaji gharama, kusafiri na crew na nini na nini, gharama zake ni kubwa sana. Kwa hiyo tunapopata wadau ambao wako tayari kushirikiana na sisi tuweze kuisaidia jamii yetu kuangalia maendeleo ya jamii, kwa kweli tunashukuru sana. So TMF, Tanzania Media Fund, salute sana, big up. Sasa basi, baada ya kuweza kwa muda wa miezi 6 kuzunguka katika wilaya ya Tarime na kugundua tatizo kubwa linalopelekea ukatili wa kijinsia kubwa, yani kubwa ni ukeketaji. Yapo mengine lakini ukeketaji ndio key, ndio funguo. Basi tukafanya hamasa ya kutosha. Nakumbuka wakati ule watoto wamekimbilia kule Masanga, tukapiga makelele, watu wakajitokeza kwenda kusaidia. Kwa kweli tumefurahi sana. Sasa baadhi ya wadau ambao tulizungumza nao wakati ule, hata mara hii wakati tumerudi tena tulizungumza nao, na kwa kweli tulipata mrejesho mzuri sana ya kwamba baada ya sisi kurusha yale malalamiko yao na nini, waliweza kupata response nzuri. Hebu tumalizie na hawa. Mmoja wapo ni mama ambaye mume wake alikuwa amemwekea kisu kabisa kwenye sanduku, anamwambia hiki kisu nakiona, sali sala zako zote za mwisho kwa sababu hiki lazima kikumalize. Baada ya hapo mama huyo anasema kwamba jeshi la polisi lilimsaidia sana kwa maana ya serikali, na sasa hivi yuko vizuri. Lakini mama mwingine ni mama ambaye amekatwa, yani ni mlemavu. Sasa hivi mkono wake hawezi kukunja, hawezi kufanya chochote, na alikatwa baada ya yeye kukataa mtoto wake asikeketwe. Kwa hiyo tayari ameshakuwa ni mlemavu. Lakini mwingine ni Makrina, yeye pia utamsikia kwa ufupi, ambaye na yeye alichapwaga na ukoo mpaka leo ana tatizo la mgongo wa uti wa mgongo, kwa sababu ukoo ulimtandika kisawasawa. Why? Kwa sababu na yeye alikuwa anakataa mtoto wake asikeketwe. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu ameumia, amekuwa kilema, wewe ukaona tu ukatili, lakini wapi chanzo cha ukatili?
Kwa masikitiko, kwa kweli naomba sasa nimlete kwako Wegesa Wambura ambaye yeye amepata kilema cha maisha, naweza kusema kwa sababu tu alikuwa anakataa mtoto asikeketwe. Kwa hiyo kaa hapo uweze kumfuatilia kwa makini.
Naitwa Wegesa Wambura. Sasa huyo mtoto wangu tuliongea naye akakataa kwamba hataki kutahiriwa, maana sisi tulikuwa ni wa kanisa ya Sabato. Alikuwa anafundishwa kule kanisani maneno mengi, akakataa kwamba hataki kutahiriwa. Sasa aliposikia kuna kituo hapa ya kusaidia watu wasitahiriwe, maana anajua ukoo ni wakali sana, hawezi kukataa pale nyumbani akae bila kutahiriwa. Sasa akaniambia, mama, mimi sitaki kukeketwa. Nikamleta hapa, nikamwandikisha vizuri, nikurudi nyumbani nikapigwa mpaka nikaraswa hapa. Nikasema hayo hayo yameisha.
Ukapigwa na nani?
Nikapigwa na masemeji yangu,
Mume wako yeye yuko wapi?
alishafariki. Sasa nikasema yameisha. Nikaendelea kukaa. Yule mtoto sister akamchukua akampeleka shuleni. Akao nao sasa wakakaa, wananiambia nenda ulete yule mtoto wetu, nenda ulete yule mtoto wetu. Na nasema atakuja. Wakiniambia, nikiona wanataka kunipiga nawaambia kwamba sijui sister amempeleka wapi mtoto. Tukakaa hiyo wakataa hii utawala hiyo ikaisha. Sasa hii tena ikaingia, wakaanza wakanianza kuniambia nenda ulete yule mtoto. Wewe unajua maana mnashirikiana naye. Nenda tunataka yule mtoto akeketwe. Sasa tena nikaona wanataka kunipiga. Nikatoka, nikakimbia, nikaenda nikajificha Nyamongo. Nikakaa kama wiki mbili ya tatu, nikasikia wamekeketa katoto kadogo ka miaka 10. Sasa tumbo ikauma, nikasema kwamba ngoja niende kumuona yule mtoto wangu. Kurudi tu nikaenda kwa mama nani huyu mwenyekiti, nikamwambia. Akaniambia nenda ukaripoti kituoni. Nikaenda. Kwenda narudi kwamba naenda, tukakutana na sameji yangu njiani. Akanishika kunipiga, kanipiga, akanirudisha kule nyumbani, wakanichangia, wakanipiga, ndio sasa wakanikata hapa.
Akakukata na nini?
Napanga. Mkono hujapona, si unaona vitole hii inaharibika. Hii inaharibika. Hii tu ndio nzima, lakini hiyo nyingine siwezi nikafanya hivi. Lazima nishike hivi nilete. Nikiachia inaenda hivi. Nikisema kwamba nigunje hivi haiji. Ni hii tu. Siwezi nikafanya kazi. Nimekuwa kilema. Sasa huko nilienda huko ninakoishi huko Nyamongo kwa mtoto wa mjomba, akanipa chumba, alafu amenitoa. Nikaenda kwa mwingine wa Nyamongo huko mwanamke, akanipa chumba tena. Ndiko naishi. Lakini nina shida.
Nyumba yako iko wapi?
Nyumba yangu wamechoma. Walichoma mchi wangu yote, wakasema kwamba hawanitaki kwa ploti. Nyumba wameshachoma.
Lakini unaweza ukajenga pale pale.
Siwezi nikachenga, wananikataa.
Serikali ikikusaidia, serikali ikiingilia kati.
Hata mimi sitaki kuishi pale, maana wamenifanyia vituko mno. Heri serikali ikinisaidia, hata kule huyu alivyonipa nyumba kama hiyo naishi. Aliniambia nikipata hela atanipa sehemu ya kujenga. Akaniomba 500,000. Akaniambia ukinipatia hela 500,000 na kukatia hapo unachenga. Lakini pale siwezi nikachenga, maana wamenipiga raundi mbili ya kuniua.
Na ukishapata hiyo kiwanja cha 500,000, pesa ya kujenga itakuwa kama shilingi ngapi?
Pesa ya kuchenga nikipata hiyo ya kiwanja nitaomba tena wengine watanisaidia, maana nimehangaika, hata natamani hata nawaza mawazo mabaya, lakini tu namshukuru Mungu ananipoesea mawazo yasiende mbali sana. Unajua kutangatanga na watoto mimi naona sio vizuri. Rudi nyumbani, mimi sitaki kurudi, maana wananichangia, wananipiga vibaya. Hata raundi ya kwanza ile walinipiga, walitaka tu kuniua, nikavumilia. Tena sasa hivi wameniharibia, kumbe ningetoka kipindi kile hawanga niharibu mkono. Ndio naona heri niishi mbali. Yaani nahangaika, lakini mimi napenda kwamba Mungu asaidie na serikali isaidie hii maneno ya ukeketaji ishe.
Hata mimi nilifurahia. Mbona zamani wakina mama yangu walikuwa wanatoboa masikio, sasa hivi yameisha. Na mimi napenda kwamba serikali iendelee kabisa, hata angekuwa wanatusaidia. Kama hata hivyo niliumia, nilienda mpaka kituoni, lakini hawajanipa msaada jamani. Wale watu angekamatwa waogope, lakini sijaona hiyo. Naona hata serikali wangetusaidia tungefaulu. Kama mimi sasa wameshanitoa nyumbani, chakula nilikuwa ninacho. Watoto wangu nina watoto 6 sasa hivi. Natanga tanga nao. Ni masemeji yangu ndio wamenitoa nyumbani. Watoto wanakosa chakula, watoto walikuwa wanaenda shule, watoto watakuwa kama mimi, mimi sikusoma. Tena watoto wangu watakuwa kama mimi. Maana natanga tanga na watoto. Hata ni.
Kwa kweli inasikitisha sana, leo hii amekuwa kilema tu kwa sababu alikuwa anakataa mila ambazo zimepitwa na wakati, mila za ukeketaji ambazo zinawanyima watoto wa kike fursa ya kuweza kwanza kufurahia maumbile yao. Twende kwenye mtu mwingine. Huyu ni Makrina. Makrina yeye kama nilivyosema alipigwa na ukoo mzima kwa sababu alikuwa anakataa watoto wasikeketwe. Na ambacho kimenifurahisha ni kwamba bado anashikilia msimamo wake pamoja na kipindi kutoka na sasa wakamwambia, sasa wewe ndio umefanya nini? Kwa nini sasa unaenda kutushtaki eh? Kwa nini? Kwa hiyo jamii inaona kabisa kumbe ni jambo ambalo sio zuri na wasingependa wajulikane hivyo. Basi acheni jamani. Hebu tumsikilize, tuendelee kusikiliza msimamo wa Makrina ambaye ameamua kuachana na mila hizo ambazo hazina faida tena katika karne hii.
Tukumbushe kwanza, ulituambia wewe ulipata matatizo gani?
Mimi kwa kweli nilikataa kukeketa mtoto wa kike. Nilipoongea na nyie, mume wangu alianza kunitukana akasema eti kwa nini niongee, niliwatukana vibaya sana. Hata waliniita, lakini sikutaka kukaa kwenye ukoo. Maana ukoo nilienda wakanitandika, niliogopa kwenda kwenye
Ile mara ya kwanza ulivyotuambia kwamba waliwahi kukutandika na mpaka sasa hivi mgongo unauma.
hata sasa hivi mgongo naumwa. Tena walikaa wakaendelea kusema eti niliwatukana. Hata semeji wangu aliniambia eti hatukutaki sasa hivi. Hata alienda akamwambia mama yangu aliyenizaa. Wakasema eti hatutaki kushirikiana kiukoo sasa. Nitangia hapo sasa mimi niko mimi mwenyewe tu hapo hivi.
Lakini hata wakati tulipokuja si ulisema ulikuwa umetengwa?
Nilikuwa nimetengwa. Sasa waliponiona sijui walikuwa hawataki niongee mimi. Waliona eti sijui ni aibu, sijui waliona kwa nini.
Ni waliona ni aibu ulivyo wewe sema kwamba walikuchapa, wamekutenga, hiyo ndio kwao wameona aibu.
Mume wangu alikuwa ananifanyia maneno, alikuwa anafikiria eti siwezi kuongea. Yaani aliona aibu eti kwa nini niongee hivyo.
Wewe sasa msimamo wako kwa sasa hivi ukoje?
Na huko vile vile mimi sina wasiwasi yoyote tu. Ambao atanitaka tena mambo mengine serikali itaendelea kunisaidia.
Huyo ni Makrina na ameongea tu kidogo kwa sababu hana mengi sana, lakini tulipenda pia tuonane naye tusikie yeye ana yapi ya kusema tangu wakati ule. Mtu mwingine ambaye kwa kweli alikuwa na mengi ya kuongea na tunaishukuru sana serikali kupitia jeshi la polisi ni mama yetu ambaye yeye tulikutana naye dawati la jinsia akiwa ameenda pale kuomba hifadhi kwa sababu alidai mume wake alitaka kumtoa roho. Na baada ya pale mambo mengi yalifanyika na sasa hivi anashukuru sana sisi kuweza kukutana naye, jamii kuweza kufahamu tatizo lake, lakini zaidi ya yote serikali kuweza kuingilia jambo hilo na sasa yuko vizuri. Karibu uweze kumsikiliza.
Ninaitwa Naomi Marwa. Kwa kweli ninashukuru sana serikali kwa msaada nilioupata tangia nilipoanza hii kazi ya kutetea unyanyasaji wa kijinsia kulingana na hali tuliyo nayo ya mila na desturi. Kwa kweli ninashukuru sana tangia tulipokutana na wewe bibi kwa ajili ya kunisaidia. Kwa kweli tangia tulikutana katika dawati Tarime nilikuwa nimepata shida kiasi kikubwa sana. Lakini tangia hapo niliporushwa, kwa kweli nilipata watu wakanifariji, watu wakanipa moyo, nikawa na ujasiri wa kuishi, lakini nilikuwa nimejikatia tamaa. Kwa kweli tangia hapo basi serikali ilinisaidia. Ndio walipoenda mpaka nyumbani wakamchukua mume wangu, wakawa wamemleta pale kwenye dawati, lakini walipomhoji hakupata la kuongea.
Kwa sababu maneno yenyewe yalikuwa ni ya ukweli, yalimsuta, lakini akajibu, jibu likakosa. Matokeo yake alishindwa namna ya kujibu, basi ndio wakamweka ndani kwa jazba alivyokuwa nazo. Aliweka ndani siku moja, siku ya pili wakaja wakamdhamini, basi akawa amerudi nyumbani. Lakini tangia hapo kwa ile jazba ni kama ilimshtua sana na ukoo ukashtuka, walinifuatilia sana ili nirudi nyumbani, ili niende sasa tuungane, sasa tufute yale yote, turudishe watoto wetu wakeketwe. Lakini nilishindwa namna ya kukiuka, watoto walikuwa hawako tayari kwa ajili ya kukeketwa. Nikashindwa mimi mama nitaanzia wapi? Watoto wenyewe wameshaniogopa, hawataki sasa nikae nao kwa sababu wanafikiri tumeungana na baba yao. Baba yao huku ananituhumu mimi ndio nimewaandaa. Sasa nikashindwa, basi nikawa nimekaa pale Tarime kwa ndugu. Basi lakini nikakosa amani kwa sababu walikuwa wananifuatilia kwa ajili ya kuchunguza waone ninaishi wapi. Basi nikawa ninarudi kwenye dawati kutoa taarifa, wananiuliza unaendeleaje, usalama wako. Basi namshukuru Mungu alivyokuwa ananitetea. Basi usalama ukawepo, lakini baada ya hapo ndipo niliporudi sasa, wakaniambia ni vizuri nirudi kituoni kwa ajili ya usalama zaidi. Ndio nikaja kuanzia tarehe 5 mwezi wa 12 ndio nilikuja kwenye kituo cha Masanga rasmi. Ndio nimekaa Masanga kwa muda kuanzia mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili hadi mwezi wa 3. Sasa ndio nimeenda nyumbani kujaribu kuona kama naweza nikarudi nyumbani. Lakini mara ya kwanza niliporudi, watoto wangu kweli walishukuru mama umerudi, lakini ngaje mara ya kwanza walitaka kunikana kwa sababu wameona sijashirikiana nao kwa ajili ya kurudisha watoto wakeketwe. Mimi kwa kuwa nilisema kwamba kwa kuwa ukeketaji huu ni maamuzi ya mtu mwenyewe na watoto wameona kwamba haina maana, na mimi kama mama yao sikuona umuhimu wa kuwasaliti. Basi ndipo waliponidharau wakaona kwamba mimi mama sifai. Lakini baadaye ya kukaa kipindi kirefu nje waliona kama mama mimi nina faida kwa familia. Ndipo walipoona niliporudi kwao sasa walinipokea. Na hata baba yao ile jazba ambayo alikuwa ananiona anashtuka, basi niliona kama imepungua. Na serikali baada ya kuwa wananifuatilia kwa ajili ya kuangalia usalama wangu, basi hadi sasa hivi naona nina amani na naendelea vizuri. Kwa kweli nashukuru serikali. Naomba serikali iendelee kuangalia swala hili kwa sababu halina msingi katika familia wala halina maendeleo yoyote katika familia. Tuangalie maendeleo ambayo yenyewe yanaleta angalau mwanga katika familia, kwa sababu mambo ya mila yapo ambayo hayana faida. Kiangalia sana sana mambo ya ukeketaji hauna faida katika mambo ya mila. Tunaomba tu serikali iendelee kutusaidia, ngaje tumekataliwa na ukoo. Kwa kweli kama mimi tangia mwaka 2012 ukoo ulinikataa kabisa. Na hata wakamuoza mme wangu, na sasa ana mke anaishi mjini Tarime, mimi naishi kijijini na watoto wangu kwa sasa. Mimi kwa kweli nashukuru, lakini ingawaje ninaendelea kwa shida, maana msaada sasa haupo. Maana hata watoto wangu wa kiume ilitokea kuonekana kama hawana faida tena kwenye familia, sababu mama yao mimi sasa nimekataa mambo ya mila na desturi. Lakini baada ya kuwa serikali ipo imenisaidia, watoto wameingia shuleni, wanaendelea na masomo vizuri. Kwa kweli nashukuru sana serikali yetu ya Tanzania. Sasa naomba kama hii hali iendelee, mimi ombi langu hali hii iendelee, ili hata wale ambao hawajaelewa kwa mtizamo huu ambao wengine wameshapatikana kuwa wa kwanza au wameendelea kurithi kwamba kuachana na mambo ya mila potofu, basi na wengine wajifunze kutoka kwao. Serikali iendeleze mpango huu ili na sisi tuliokataliwa na jamii tusio watu tena wa kuombaomba, bali tuwe mwanga katika jamii. Tuache mila zilizopitwa na wakati, tuendelee na mila ambazo zitatuletea maendeleo ya Kitanzania. Sisi kama Watanzania tusiwe maskini wa kila siku, bali tuwe watu wa maendeleo kwa ajili ya kupatia elimu watoto wetu wasome, wapate elimu ya kuleta faida katika familia.
Haya sasa nimemaliza jamani, na haya ndio yale maeneo yangu ya kujidai. Ya kujidai kivipi? Ya kukuambia toto wa Kiria, Mrs. Kileo mwenyewe original. Yeah, Nimependezeshwa wapi na wapi na wapi, ili na wewe uende ukapendeze. Mimi nasemaga siku zote, si kwamba eti mimi nilikuwa na ndoto ya kuja kuongelea shida za wanawake, eti nilikuwa na ndoto za kuja kuangalia wanawake wakiwa wamekatwa, wanawake wakiwa yani vilema, wamegeuzwa vilema, hawapendezi. Hapana, hiyo sio ndoto yangu. Nimeona tu kwamba hii hatustahili, na kama hatustahili lazima tupige kelele ili jamii ielewe, na kama tunapiga kelele basi jamii tuelewe. Lakini ili sasa, yani mimi ndoto yangu ingekuwa tu ni kuongelea ua la dunia hii ambalo ni mwanamke. Jamani, sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuja kupendezesha huu ulimwengu. Tupewe haki zetu, tubembelezwe, tupetiwe petiwe, tupewe vitu vizuri vizuri kama sisi wenyewe tulivyo wazuri, si ndio? Kwa hiyo kama unamfanyia ukatili mkeo, humtendei haki. Kama unamfanyia ukatili mwanamke, humtendei haki, kwa sababu hata ukijipima misuli yako na yake ni tofauti. Unawezaje beba ngumi yako eti unamrushia mwanamke? Wewe unakuwa kwanza hujiamini na unakuwa wewe sio mwanaume, mwanaume wa kweli. Pamoja na kwamba anatumia ile nani, lakini umeelewa? Wakinisponsor nitawataja. Mwanaume wa kweli anatumia nini? Ni hivi, mwanaume wa kweli ampigi mwanamke. Mwanaume wa kweli anamprotect mke wake. Yaani anahakikisha mke wake amevaa vizuri, ameenda kufanya makeup vizuri kama hii ya leo pale La Vie Makeup Kijitonyama. Mwanaume wa kweli anahakikisha mke wake amewekwa nywele ya ukweli ya uhakika, nywele matata pale Rose Brazilian Mikocheni. Mwanaume wa kweli anahakikisha amempeleka mke wake pale Mazna Tailoring kwa ajili ya kushonewa kitu matata kama hiki. Huyo ndio mwanaume wa kweli bwana. Kwa hiyo mimi nataka kuona wanaume wa kweli, lakini wanaume ambao wanapiga piga wanawake wanafanya vilema, yaani itabidi tuwape majina mengine kwa kweli. Ndio labda tutaanza kugombea na niliu. Mimi niache mimi, maana kuna sheria inatungwa huko, asije akasema nimeanza na mimi kwenda ndivyo sivyo. Lakini mimi nadhani ujumbe umefika. Nawashukuru sana. Mwisho kabisa, mwanaume wa kweli anampeleka mke wake pale Memi Nails Kijitonyama ili aweze kuweka kucha zake. Wakati anampetipeti na nini, anamkumbatia pale kati na nini, mambo yanakuwa murwa. Sio muda wote umenuna, muda wote kushauti shout tu unakuja hivi, bouncer nini baba, bounce ndani kwako. Bouncer kawafanyia wanaume wenzio nje. Mwanaume wa kweli, si ndio? Mwanaume wa kweli ni lazima ajue kumpeleka mke wake sehemu ambayo anaenda kutengenezwa ngozi yake ili awe na ngozi moja. Maana mimi kuna wakati nilikuwa na ngozi kama sita, ya uso nyingine, ya mkono nyingine, ya vidude vya huku nyingine, ya miguuni ndio kabisa. Kwa hiyo nachotaka kumaanisha ni kwamba tunapakaga vitu ambavyo jamani hatuvijui vizuri, matokeo yake vinatufanya kama vinyago fulani hivi. Kwa hiyo mwanaume wa kweli, chukua mke wako, peleke maloji pale science, ili akatengenezwe ngozi, ngozi iwe nyororo jamani. Mwisho wa siku tunatafuta hizi hela ili iweje? Kwa mfano nikikuuliza, wewe unatafuta hela ya nini? Ili ujenge gorofa? Ili iweje? Gorofa utakufa utaiacha. Lakini wewe yani ili uwe happy happy sasa. Happy nini kinakufanya uwe happy? Utakuwa na mtu ukimshika hivi na kuangua kuangua kama vile msasa. Hamna, haifai. Mwanaume wa kweli, peleke mke wapi? Maloji, sayansi. Haya, mwanaume wa kweli. Leo nimeamua kufunguka. Jamani, haya mimi nashukuru sana. Ndio yule yule tu le superwoman atabiriki. Kuna siku naweza nikaamua hapa kaongea, lakini kuna siku nikiwa mpole hadi utanionea huruma. Haya, asante. Next time muda ni hapa hapa East Africa TV. Shukrani za dhati kabisa leo. Hey, nakwambia Lavie Makeup leo hata hapa nilipo huwezi amini ni kwenyewe. Nawashukuru sana.
Mwanamke, nguzo ya familia, mwanamke, kioo cha jamii.